Okay, hello guys, na katika video leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatumia application wanaita YT Studio katika simu yako ukabadilisha cover ya video yako ya YouTube. Namaanisha lile cover ambalo linaanza kuonekana na kabla hujaanza kuplay video yoyote ya YouTube. Na cover hili litakuwa livutie na liwe ni cover zuri ambalo litavutia watu waweze kuclick video yako na waweze kuitazama. Na bila kupoteza muda, twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, basi moja kwa moja tumeanza tutorial yetu katika siku ya leo. Nitakwenda kuendeleza video yangu ambayo nilikuwa nimeianza katika siku chache zilizopita, na ukienda ukipitia katika channel yangu na usisahau kusubscribe na kukliki kengele hapo pembeni, utakwenda kuzijua application hizo tano ambazo nilikwenda kuzitaja, na nimeanza kupitia moja moja. Leo katika siku ya leo tutakwenda kupitia application wanaita YT Studio. YT Studio ni application ambayo imetengenezwa na Google katika kitengo chake cha YouTube ili kuweza wewe kusaidia katika simu yako uweze kuseti vitu mbalimbali bila kuwa na kompyuta. Naam, namaanisha ikiwemo kuchange ile picha ya cover pale nje ambayo ndio kitu ambacho nitakwenda kuongelea katika siku ya leo. Application hii inapatikana kwenye Google Play Store. Naam, nenda ka download alafu urudi twende pamoja. Naam, application yako ukisha download utaifungua kama hivyo inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako. Na ukishafungua application yako utakwenda pale utaanza kuifungua kama hivyo. Utagusa ile mistari mitatu pale pembeni, utaangalia kama naamini utakuwa umeshaingiza akaunti yako, na ni rahisi sana kuingiza akaunti yako ili uweze kuanza sasa kuitumia. Na mkishaingiza akaunti yako na ukiwa umeupload video yako utaziona listi za video zako zote pale. Utachagua video yako moja, utaikliki kama inavyokuonyesha hapo. Ukisha click video yako utaona kuna kialama cha kikalamu pale juu ambacho kimekaa kama kalamu, na inakuambia kwamba ucorrect vitu mbalimbali. Ukikigusa hicho kialama itatokea kama hivi, alafu utaweza kuendelea kufanya vitu mbalimbali. Na kitu kimoja ambacho ni makini kabisa unachotakiwa kuweka ni picha nzuri ambayo itamvutia mteja kuangalia. Na kumbuka uweke picha ya ukweli ambayo inaeleza nini ambacho kiko katika video na kitu ambacho umeweka katika video yako, naamini kitakuwa kinavutia. Usitumie uongo au ukaweka lipicha la ajabu ajabu kama picha yanaonekana hapo. Na utakwenda pale utaona umekuandikia edit thumbnail, utagusa pale sehemu umekuandikia edit thumbnail. Ukigusa pale utaona zimetokea picha nne hapo chini, na moja imekuandikia ni sehemu ya kuupload kama inavyokuonyesha hapo. Utagusa hapo alafu utakwenda utaenable kila kitu, utaingia kwenye galeri yako, utagusa picha ambayo wewe umeiselect, na ukisha select hiyo picha kama hivyo inavyokuonyesha hapo, picha yako itatokea pale na utakuwa umeweza kuupload picha yako katika video yako. Na utakwenda pale juu utaminya button imeandika select, alafu ukishamaliza hivyo utachange vitu vingine, alafu utaminya save. Naam, umefanikiwa kutengeneza cover mpya ya picha ya video yako. Naam, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naamini kuna mengi ya kukueleza, na kama kuna lolote ambalo hujaelewa nitakwenda kueleza katika video ijayo. Lakini kumbuka katika video hii unatakiwa akaunti yako ya YouTube uwe umeverify na namba zako za simu ili uweze kubadilisha thumbnail yako. Na kama unataka niweze kuonyesha hilo, usisahau kusubscribe na uweke comment yako kwamba unataka nikuonyeshe jinsi ya kuverify. Asante sana na kwaheri.